Kutatua tatizo la msingi. Tutatumia muda mwingi kutoa elimu kwa ajili ya vijana wetu ili waelewe. Tutatumia, na ndio maana namuomba na mkuu wa chuo, program za wadau kama hao waliokuja hapa kina Diamond zipe, na kuna tena main courses ambazo zinatolewa hapa chuoni. Ingiza katika program zako ili uweke alama kweli, na vijana hapa wakiondoka waseme hakika tulipokwenda pale tulipata ujumbe ambao ni tofauti kabisa na ujumbe ambao tumekuwa tunaupata mara kwa mara. That one. Rais Barack Obama wa Marekani alisema watu wa kawaida kabisa, vijana wa kawaida kabisa wanaweza kufanya mambo ya ajabu sana sana. Ordinary people, ordinary young people can do some extraordinary things, and that is the message ambayo mletewa hapa. Mwisho akamalizia na yes we can. Na nyinyi hapa nataka mseme tunaweza, semeni tunaweza. Semeni tunaweza. Kule nje semeni tunaweza. Mungu awabariki watu wa Mungu. Leo watu wote kiwanjani kule. Tumeweka maaskari kule, mkuu wa wilaya ameshatuandalia vizuri. Pale baba ukijifanya wewe unakuja pale kibaka mzoefu utakutana na wazee wa kazi. Wamevimbisha pale, umepata msuli kama kiazi kitamu. Yaani wewe mtu mmoja tunaweza tukakukabidhi hapa mabausa kama watatu. Alafu wanashuka na wewe jumla jumla. Yaani pale sisi kazi yetu sukuma ndani. Sukuma ndani. Asisubutu kibaka mzoefu hata kama umetoka mkoa jirani. Ukaja ukatuletea mambo hapa hapa, utatembeza undava undava hapa, ni undava undava tu. Utatembea undava undava. Ndio utatembea hapa. Kwa hiyo watu wote mwende kule. Kule piga mambo yako vizuri. Mnakwenda pale, mnaruka kanyaga, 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 kanyaga. Diamond, mimi muziki ambao ulinivutia sana ni ule muziki ulikuwa Daridi, ile unaitwa My Number One. Ule muziki ule. Mpaka leo ule muziki. Basi nakuona umecheza kule kwenye jukwaa huko kaka. Basi mimi mwenyewe inatosha kwa leo, zile kelele zote zimekwisha. Ngoma draw, Mungu awabariki, God bless you. Asanteni kwa kunisikiliza. Sasa ninayo heshima kumkaribisha Diamond Platnumz ili aweze kuzungumza na nyinyi.
Kanyaga kama kike za rafiki, kanyaga kama mbea sio rafiki, kanyaga kama fisi anakoya snitchi akulisha kulish kwa mpepe, kanyaga wazee wa shobo kudandia, kanyaga
Ngoja DJ, ngoja DJ. Bwana, mambo vipi? Mko poa? Katika kitabu cha Timotheo, Mtume Paulo anapomwandikia Timotheo anasema kwamba na mtu yoyote yule awaye asiudharau ujana wako. Mwisho wa kunukuu. Mambo yanayoletwa na ndugu zetu kina Diamond ni mambo makubwa, ni mambo yanayohusu uchumi wa nchi yetu. Tunaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye ametutaka Watanzania tuhame kutoka uchumi wa chini tuende katika uchumi wa kati, uchumi ambao injini yake ni viwanda. Kwa hiyo tunapoingia katika mkoa wetu wa Tabora hapa, moja ya mambo ambayo tunayafanya ni kutii maelekezo yaliyotolewa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunahama na kuingia katika uchumi wa viwanda, na ambao kwetu sisi hapa kundi kubwa ambalo tunalitegemea katika kuakisi maono alionao Mheshimiwa Rais ni vijana wetu. Tukiwa na wawekezaji katika mkoa wetu wa Tabora wanatupa mambo manne makubwa. Kwanza, wanatuletea limbikizo la mtaji. Pili, wanatuletea teknolojia ya kisasa. Tatu, wanatuletea ajira, na mwisho wanaleta mapato ya serikali. Naomba mnisikize vizuri vijana mnaosikiliza hapa. Eneo moja ambalo tumelipa nguvu kubwa ni eneo hilo ambalo Mheshimiwa Rais analizungumzia.
Asali kitakuwa kule Sikonge, kiwanda cha nyama kitakuwa kule Nzega, kiwanda kile kinachoshughulika na mazao ambayo yatazalisha vyakula kwa ajili ya mifugo kiko Uyui. Hapa manispaa ya Tabora walikwenda kwenye EPZA na wameona kwamba wataweka kiwanda hapa ambacho kitakuwa na cherehani za kisasa, na kwa hiyo tutapata kiwanda hapa cha kutengeneza nguo kwa maana ya dengu na vitu vingine vitauzwa nje, na vijana wapatao 3,200 wanaweza kuajiriwa katika kiwanda hicho. Wakati huo huo, wenzao wetu wa Urambo watashughulika na kiwanda kinachoshughulika na mambo ya tumbaku. Kaliua watashughulika na kiwanda kinachoshughulika na mafuta, karanga na mazao yanayotokana na misitu na kadhalika na kadhalika. Igunga watashughulika na mambo yanayohusika na mpunga wakati wa kilimo kile cha kiangazi na kilimo kingine kinachotegemea mvua kwa maana umwagiliaji na mvua. Sasa niseme tu kwa machache kwamba hili tatizo linalozungumzwa hapa, kama hatutajiangalia, maana yake ni kwamba mambo yote makubwa haya tunayosema yatakuwa ni kazi bure. Leo tunapozungumza katika mkoa wa Tabora, hapa kuna barabara za kisasa, ukishuka kutoka angani kuja chini utafikiri huko Toronto. Hapa Diamond, hapa ndipo ambapo treni zitapita hapa. Treni inayokwenda Kigoma ya standard gauge itapita Tabora, ikitaka kwenda Mwanza inakwenda Tabora, inakwenda Shinyanga itapita Tabora, inakwenda Katavi itapita, kwenda Mpanda itapita Tabora. Yaani hapa Tabora ni alfa na omega, hapa ndio mwisho. Kama vijana wetu leo tuna uwanja wa kisasa wa ndege, Bombardier inashuka hapa, ina abiria 70 wanashuka hapa. Tuko vizuri, hatuvumi, lakini tupo Tabora, tupo. Maji yanayotoka ziwa Victoria pale yanakuja hapa ya bilioni 602 yanaletwa hapa, lakini haya maji yana target vijana hao. Umeme unakuja hapa, tumebakisha sasa vijiji kama 365 tu, eneo mengine yote atakuwa na umeme. Hapa sasa hivi tunazungumza habari ya vijana wetu kwenda mpaka chuo kikuu. Diamond tulijiwekea sisi hapo taratibu kwamba kuanzia sasa na kuendelea, kila nyumba ya Mnyamwezi lazima itupatie graduate wa chuo kikuu. Lakini nyinyi yote mnafahamu kwamba takwimu zilipotolewa wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipokuwa kule Geita, alitoa takwimu kuhusu mikoa inayoongoza kwa watoto watoro, na mkoa wa Tabora ulitamkwa kwamba ni mmoja wa mikoa ambayo watoto watoro darasani, hususan watoto wa unaongoza. Niwaambie, kufuatia taarifa ile na maelekezo yale ambayo alitoa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa na vijana wapatao 11,004 ambao walikuwa wametoroka. Kinachonishangaza hapa ni kwamba watu hawashangai hizi takwimu 11,004. Fikiria ungekuwa na banda la kuku alafu ukakuta kuku 11,004 wametoroka, ungejisikiaje? Usingepelekwa kitendo ukalazwa hospitali. Nisikizeni vijana, wale vijana sehemu kubwa sana ni umri huu unaozungumzwa hapa. Tumekwenda tumeangalia, moja, ndoa za utotoni; pili, tumekuta hapa mimba za utotoni, na takwimu zimeonyeshwa hapa, mmesikia nyinyi wenyewe. Mkoa ambao unaonekana bado takwimu zake ziko juu, mkoa wa Tabora unatamkwa hapa. Kama watu wanapata mimba, kama watoto wa kike wanapata mimba, maana yake ni kwamba hata ngono inayotembea pale ni ngono zembe. Tukubali. Nisikilize vizuri kijana unayonisikiliza hapa. Sifa kubwa ya shetani ni bidii, na umri anaotafuta ni umri huu unaozungumzwa hapa ndani. Wakina Diamond wanapokuja hapa kwa kupitia tamasha kama hili, watatuletea ujumbe hapa kwamba tukae macho na tusitetereke. Ndicho kinachosemwa hapa. Mafanikio yote tunayozungumza hapa, tunasema watoto wasome mpaka chuo kikuu, tunasema watu wavae vizuri, watu wale chakula kizuri, watu wawe na nyumba nzuri za kuishi. Hapa ni Toronto, Toronto, lakini tunaondoka kwa ukimwi. Ukimwi unatubeba, tunaondoka. Na wanaoondoka, nisikize vizuri mtu wa Mungu, wanaoondoka ni vijana hao wadogo unaoona hapa. Hakuna mtu anayesema tusizae tena, tusipozaa tunafika mahali tunamshangaa hata na Mungu. Na Mungu sasa, mbona umetunyima hii haki? Lakini tuzae kwa utaratibu.
Rafiki, jirani, ndugu wa karibu kupitia ukimwi. Hakuna mtu asiyejua kwamba kuna tatizo la ukimwi katika mkoa wetu wa Tabora. Hakuna. Issue sio kwamba kuna ukimwi. Issue ni hatua gani tunachukua kwa kuna ukimwi. Nisikize vizuri mtu wa Mungu. Issue sio ukimwi, ukimwi sio news. Sio habari. Habari ni nini tunachofanya? Ngoja nikwambie, hujanielewa. Ni hivi. Kwa maana hili ndio hapa darasani. Ukisema mtu ameumwa na mbwa, hiyo sio news. Hiyo sio habari hiyo. Habari itakuwa ni mtu amemuuma mbwa. Mtu akiambia mtu amemuuma mbwa, hiyo ni news, hiyo ni habari. Habari sisi hapa ambao tunakwenda nao sasa hivi. Ndio. Habari tunayokwenda nao sasa hivi. Sio kwamba watu wetu wanajua kwamba kuna ukimwi. Sio kwamba watu wetu hawajui kwamba watu wanakufa kwa ukimwi. Hiyo sio news. News hapa ni kusema leo kupitia tamasha hili la Wasafi inatoka kauli moja ya vijana kwamba ngono zembe kuanzia leo bye bye, tunaachana nayo. Ngono zembe kuanzia leo. Nisikizeni, mmenyamaza kwa sababu sasa mmejua hapa kuna habari inazungumzwa. Watakubeba hapa, watakubeba kwenye mfuko wa rambo, watakupeleka pale, utabeba hivi, unashangaa hii ni binadamu amebebwa hapa. Kwa nini? Wewe umetoka hapa kwa vile ni kijana, unapenda mambo haraka haraka, unabandua macho hapo, unabandika hapa, huko wapo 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 wapo, yaani kila unachokutana nacho mbele yako unasoma tu, unasoma tu. Sema hivi, hatutetereki. Semeni hatutetereki. Asante sana. Mwangalie jirani yako kama hasema hatutetereki, ndiye sangoma mwenyewe. Kwa hiyo tunalo hilo tatizo na ujumbe umeletwa hapa. Lakini sasa binadamu anapoishi, yako mambo mengine yanakuwa ameshatokea sasa, hakujua. Moja, tunataka watu waende wakapima afya zao. Weza kujua tu mwili wako umekaaje. Weza kujua tu kwamba kuna tatizo. Na ukigundua kwamba kuna tatizo, nalo Mungu anasema bado sijawasahau.
Zinaenda na wakati anaelekea kina Diamond peke yao.
Kwa hiyo kama tunajua kwamba tuna tatizo, kwanza hiyo ya kwanza, 90 ya watu kwenda kujua kama afya zao. Sio wewe unatembea na rafiki yako, anakwenda anauliza kule hospitali, anapewa matokeo, alafu unapata matokeo, unasema kwa vile rafiki yangu amesema kwamba yuko salama na mimi niko salama. Kama zuzu hivi unashangilia. Kama umeoa unasema kwa vile mume wangu amesema yuko salama, basi na mimi niko salama. Na Diamond, mimi nisikize ile dialogue yako. Na naomba mnisikize vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukashangilia hapa, tukashangilia hapo, kesho na wenzake na akina Queen Darleen wanaondoka wanakwenda zao. Alafu tunaachwa hapa hivi hivi. Tunataka kesho wakitoka hapa tupate ujumbe. Ujumbe wao unatuambia hivi, wavulana, nisikia ile Bin Dalo, mimi nakufuatilia. Wavulana walio wengi ndio ambao wanaweza wakadetermine ama mtu avae condom au asivae. Yaani unajua pale wewe kunakuwa na kimuhemue fulani. Kile kimuhemue kinapotokea pale, control kubwa kwanza inaanzia kwa kijana mwenyewe mvulana. Alisema pale, nikasikia nikasema that was very brilliant. Nikaiona ile, nikaiona point yako. Kwa hiyo tunaanza kwanza na watoto vijana wetu wa kiume. Kwamba unapokwenda pale ujue kwamba unadili na situation ambayo already ilishavurugika. Kwa hiyo ukaenda wewe ukaanza kupigana ngumi bila kuvaa gloves hapa, utachubuka. Na kuchubuka kwako umebeba mzigo. Na ukibeba mzigo hapa ujue kwamba mafanikio yote na familia yako yote inabaki pale. Hilo la kwanza amelisema pale. Na akasema kwa hiyo watoto wa kiume, sio kwamba watoto wa kike wasichukue tahadhari, wao ndio wa kwanza. Amesema zaidi hapo. Akasema hivi, inaonekana pia ambao wako tayari kupimwa kike, lakini wa kiume wana resist. Bado tunaona tatizo kwa upande wa wavulana. Wewe mwambie kijana mwenzako anaongea hapo, wewe ndiye sangoma mwenyewe ndio unazungumza. Wa kiume. Kwa hiyo hawaendi kupima, na wanaume kwa ujumla wetu sasa hatuendi kupima. Wamekuja wenzetu hapa wanatuambia hivi, mkicheza na ukimwi Haya mafanikio mnaotamba hapa kusema Toronto, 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 Toronto itaishia hapa. Kwa nini? Yatakuja mafanikio lakini hayatakuta watu hapa. Watu tutakuwa tumeondoka. Kijana unayenisikiliza hapa, wewe kama umekwenda kwenye makundi ya watu ambao wameshapoteza dira, hata shule kwenda wamekwenda kwa sababu wamelazimishwa na wazazi wao. Wao unamng'ang'ania tu uko naye hapa, tamasha linakwambia mpige send off huyo jamaa haraka sana, achana naye. So unapambana na mtu rafiki hapa ambaye anakuingiza kwenye korongo, wewe unakwenda naye una Bakari kwa sababu ni mcheshi sana, inakusaidia nini? Ujumbe unaletwa hapa, tujisaidishe na tuhakikishe kwamba tunaondokana na matatizo haya. Mwongozo wa 5 wa mwaka 1972 ulizungumzia maadui wakubwa watatu: ujinga, umaskini na maradhi, na ndio tuna address hapa. Mwaka 1972 mwongozo ule ulishaona hilo tatizo, na mama yao hao wote waliotajwa hapa alituambia rais wetu mstaafu Ali Hassan Mwinyi ni ujinga. Hebu sema ujinga, sema ujinga, sema ujinga. Ujinga sio maana yake kwamba tunatukanana hapa, maana yake ni kutokujua. Hujui tu. Wao wanapenda tu, unaparamia tu, paramia tu, paramia tu. Mama yao anayezaa umaskini, ujinga. Anayezaa kitu kinachoitwa ujinga wenyewe, ujinga. Anayezaa hapa kitu kinachoitwa umaskini, umaskini wenyewe. Anayezaa hapa kitu kinachoitwa maradhi haya yanayozungumzwa, ujinga ndio kinazaa. Ngoja nikwambie vizuri kijana unanisikiliza hapa. Ukienda pale Kitete pale hospitali, ukalazwa pale kwa sababu umekutwa na matatizo haya tunayozungumza hapa, uwe na hakika ndugu yako mmoja atakuja kukuangalia pale mpaka upone au mpaka uondoke pale kitandani. Kama ni baba au mama, wote watakwenda pale kukuangalia. Na akikaa pale, mtu mmoja atakaa pale, ukikaa mwaka mzima, na mtu mmoja atakuwa anamwangalia mwaka mzima pale.
Tuwapate na kina Rayvanny nao. Hela moja yani comment inakuwa sio nzuri sana.
Kama ni baba atakuja mtoto wa kiume, kama ni mama atakuja mtoto wa kike, na wote watakaa pale wanamwangalia.
Fanya hivi nakuuliza. Fanya hivi ukashuka hapa kwa Diamond. Ukatembea na yeye meza kuu, alafu ukaenda pub kwa hao.
Atatoka mtu ataambia peleka chakula, ataambia peleka chai.
Sawa? Inawezekana? Inaenda.
Utakuwa na medical officers pamoja na attendants watakuwa wanamwangalia mtu mmoja.
Inawezekana. Ni tusogeze watu wapige kwanza na ile. Tusogeze watu hapa ili wapate mafuta sawa.
Kwa sababu hao watu wote wamekaa pale wanamwangalia mgonjwa pale asije akaondoka duniani.
Tunataka kubadilisha show, naomba
Kwa nini? Tukisubaa mama atakufa, kaka atakufa, dada atakufa, shemeji ataondoka na kadhalika.
ndio sasa hivi nakwambia tunataka kugeuka. Naomba usogee sehemu yote kwa sababu kubadilisha.
Kwa hiyo ukichanganya na manesi na madaktari na wahudumu, Dr. Honorata, watu 10, 12 wanakaa wanamwangalia mgonjwa mmoja. Kwa nini? Ujinga. Hatukuzuia hiyo habari. Nisikilizeni vizuri. Akikaa pale, bahati mbaya Mungu akamchukua, akiondoka, tunarudi tunaanza nyimbo, mbinguni kuna makao mazuri sana. Unaona, mmehamia mbinguni, mmeacha habari ya Isevya, Ipuli, Kariakoo, Kidatu, mmepaacha, mmehamia mbinguni. Mbinguni Baba kuna makao mazuri. Leo wakina Platnumz wanatuambia makao mazuri yako hapa duniani, Ipuli hapa, kila kitu. Zingatia masharti uliyopewa. Cha kwanza, kama ni Muislamu au ni Mkristo, shika amri za Mungu, shika tu. Hata usikimbilie kwanza kwenye hiyo habari tunasema ya gloves. Akija shehe hapa, akija askofu hapa, hata sema vaa kondomu, atasema zingatia amri. Iko amri inasema usizini. Alafu pili, kama unaamua kufanya hivyo, uwe mwangalifu. Sisi wa upande wa serikali tunasema hivi, kama wakipuuza haya yote, ndio ujumbe unakuja hapa, anasema basi kama wamepuuza, walau akenda avae gloves, na kama ameshauvaa ahakikishe kwamba anapata dawa za kuvaa zaidi, na kama anakwenda asije akafanya maambukizi mengine mapya.
Twende kwa wengine.
Kwa maneno mengine, tamasha linalokuja hapa linataka tuwe na badiliko la ghafla la kitabia. That is the message. Wakina Platnumz, wakina Diamond wakiondoka hapa, tutabaki na nini? Nyinyi mtabaki hapa tamasha, tamasha, kanyaga, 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 kanyaga. Sawa, watakanyaga kwa maana ya kupata burudani, na sisi tuko vizuri jioni leo, na mimi nakuja kukanyaga jioni. Kwa hiyo watoto tuje kule, tunataka wenzetu hapa ambao wanatumia gharama, wanatoka kule wanakotoka, wanakuja mpaka hapa, wanatuletea ujumbe, wanakuja kuzungumza na sisi.
Inapotea.
Watu wa Mungu, naomba mtulie, mnisikilize.
Imetosha, rudi huko kule, baadaye utaibia tena.
Mungu anatuambia hivi sasa, naona hii ndio njia pekee Ambao mtasikiliza. Mnatakaje? Mnataka mpaka mtu atoke kwa wafu aje hapa akawaeleze ndio mumwamini? Kule duniani kuna akina AGGREY MWANRI, kuna akina Honorati, kuna Eric Kitwana, kuna viongozi, kuna madiwani, kuna wenye viti, kuna mkuu wa chuo, kuna wanachuo. Wasipowasikiliza hao, hata angetoka mtu kutoka kwa wafu hawatakusikiliza. That one the message. Kijana ulioko hapa, acha habari ya kunung'unika na kulalamika. Kila wakati unalalamika, unalalamika. Wewe utakuwa na watu wawili ambao watakuwa wanakusumbua katika kichwa chako. Mtu mmoja wa kumwomba msaada, mtu wa pili wa kumlaumu. Achana na hao watu wote wawili. Wa kumwomba msaada achana naye, wa kumlaumu achana naye. Mtafute Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu nakukabidhi maisha yangu, atakuondolea watu wa kulaumu, pana watu wa kumwomba msaada. Aro. Rais wa Marekani, namalizia bwana Diamond, alafu takuita wewe uje usalimie ndugu zako hapa. Aliwahi kusema siku moja, ningepewa saa 8 kukata mti, saa 6 ningetumia mimi kwa ajili ya kunoa shoka, na saa 2 ningezitua mimi kwa ajili ya kukata mti wenyewe. Anaitwa Abraham Lincoln. Mnisikize vizuri. Tumieni muda mrefu kutoa elimu kwa vijana wetu. Tumia muda mfupi sana kwa ajili ya kuondoa tatizo lenyewe. Utaondoka. Mao Zedong wa Wachina alisema tatua tatizo la msingi kwanza. Ukishatatua tatizo la msingi kwanza, matatizo mengine yataondoka automatically. Resolve the primary contradiction first. The secondary one will go automatically. Itaondoka. Tatizo la msingi tumelisema hapo ni kutoelewa tu, kutokujua tu. Mwisho wa siku mtu achukui hatua, matokeo yake yanakwenda. Leo tamasha linapokuja hapa katika mkoa wetu wa Tabora linatusaidia kutatua tatizo la msingi. Tutatumia muda mwingi kutoa elimu kwa ajili ya vijana wetu ili waelewe. Tutatumia, na ndio maana namuomba na mkuu wa chuo, program za wadau kama hao waliokuja hapa kina Diamond zipe, na kuna tena main courses ambazo zinatolewa hapa chuoni. Ingiza katika program zako ili uweke alama kweli, na vijana hapa wakiondoka waseme hakika tulipokwenda pale tulipata ujumbe ambao ni tofauti kabisa na ujumbe ambao tumekuwa tunaupata mara kwa mara. That one, that one. Rais Barack Obama wa Marekani alisema watu wa kawaida kabisa, vijana wa kawaida kabisa wanaweza kufanya mambo ya ajabu sana sana. Ordinary people, ordinary young people can do some extraordinary things, and that is the message ambayo mletewa hapa. Mwisho akamalizia na yes we can. Na nyinyi hapa nataka mseme tunaweza, semeni tunaweza. Semeni tunaweza. Kule nje semeni tunaweza. Mungu awabariki watu wa Mungu. Leo watu wote kiwanjani kule. Tumeweka maaskari kule, mkuu wa wilaya ameshatuandalia vizuri. Pale baba ukijifanya wewe unakuja pale kibaka mzoefu utakutana na wazee wa kazi. Wamevimbisha pale, umepata msuli kama kiazi kitamu. Yaani wewe mtu mmoja tunaweza tukakukabidhi hapa mabausa kama watatu. Alafu wanashuka na wewe jumla jumla. Yaani pale sisi kazi yetu sukuma ndani. Ndani. Asisubutu kibaka mzoefu hata kama umetoka mkoa jirani. Ukaja ukatuletea mambo hapa hapa, utatembeza undava undava hapa, ni undava undava tu. Utatembea undava undava. Ndio utatembea hapa. Kwa hiyo watu wote mwende kule. Kule piga mambo yako vizuri. Mnakwenda pale, mnaruka kanyaga, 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 kanyaga. Diamond, mimi muziki ambao ulinivutia sana ni ule muziki ulikuwa dalili ile unaitwa My Number One. Ule muziki ule. Mpaka leo ule muziki. Basi nakuona umecheza kule kwenye jukwaa huko kaka. Basi mimi mwenyewe inatosha kwa leo. Zile kelele zote zimekwisha. Ngoma draw, Mungu awabariki, God bless you. Asanteni kwa kunisikiliza. Sasa nao heshima kumkaribisha Diamond Platnumz ili aweze kuzungumza na nyinyi.
Kanyaga kama kike za nafiki, kanyaga kama mia sio rafiki, kanyaga kama Kisha kuishi kwa mbebe, kanyaga wazee wa shoko kudandia, kanyaga
Ngoja DJ, ngoja DJ. Bwana, mambo vipi? Mko poa?
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.